Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
United. Fuatilia kipute kutoka katika ligi maarufu zaidi duniani kupitia ulimwengu wa soka ya BBC idhaa ya Kiswahili.
Kimataifa zaidi sasa na kwake Omar Bane kuweza kutujuza kile ambacho kimeweza kujiri, kitu gani hasa ambacho kipo kimekaa kwa namna ipi, na yote haya mwenzangu Omar Bani yeye anahusika upande huo, kiweza kutuambia nani ni nani. Kumbuka kuna jamaa wetu hapa alikuwa anauliza bwana, Liva vipi?
Vipi vipi huko Liva?
Sawa bwana, tuanzie wapi sasa?
Tuanzie barani Afrika ambapo hapo jana katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kuna mchezo mmoja ambao umeweza kupigwa ambapo Wydad Casablanca waliweza kumwalika Mamelodi Sundowns na Wydad Casablanca akaweza kupata matokeo ya goli 2-1 akiwa katika uwanja wake ugenini. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mchezo wa nusu fainali ya pili unaofuata Wydad Casablanca atamfuata Mamelodi Sundowns katika uwanja wake wa nyumbani sasa Afrika Kusini, ambapo pale Al Ahly aliweza kuchezea rungu 5-0.
Afrika Kusini pale.
Na sasa tukiachana hapo tuelekee katika bara la Ulaya, tuelekee nchini England ambapo vita ya kuwania ligi kuu nchini England imezidi kupamba moto, ambapo Liverpool siku ya jana ameweza kumdondoshia kipigo kitakatifu Ipswich Town kwa goli 5-0 katika mchezo ulioweza kupigwa majira ya usiku jana.
Hatari.
Lakini unaweza kwamba Liverpool alikuwa na mchezo mzuri kuanzia dakika ya kwanza tu pekee aliweza kupata goli bao dakika Naby Keita aliweza kuipeleka Liverpool ikaweza kusonga mbele dakika ya kwanza, lakini Sadio Mane, Mohamed Salah, Sadio Mane tena Mohamed Salah, kwa unaweza kuona kwamba kwa siku ya jana Mohamed Salah aliweza kuwa kama man of the match kwa sababu aliweza kufunga magoli mawili na pia aliweza kutengeneza nafasi ya goli.
Bao Naby Keita
Kwa unaweza kusema kwamba alikuwa ni mchezaji lakini
alikuwa na mchezo mzuri. Bwana, pia Naby Keita anazidi kujiwekea rekodi kufunga mabao ya mapema.
ya mapema ni rekodi ambayo pekee ambayo Naby Keita ana bahati hiyo tunaweza kusema.
Anayo ile. Kila anapocheza basi huwa anaanza kufunga bao la mapema.
Sasa Liverpool amebakiza michezo miwili kuweza kumalisha kuhitimisha ligi kuu nchini England kwa ambapo tayari amecheza 36 huku akiwa na pointi 91. Anayemfuata ni Manchester City akiwa na pointi 30, akiwa na pointi 89 akiwa na michezo 35 ambao aliweza kucheza pekee. Kwa unaweza kuona kwamba Liverpool ameweza kumtangulia Manchester City kwa mchezo mmoja, lakini pia akiwa ameweza kumpita kwa pointi 2 pekee. Kwa unaweza kuona kwamba ni jinsi gani ambapo vita ya kuwania ubingwa nchini England bado haijatamatika kujua ni nani anayechukua ndoo hii. Lakini pia sasa tunaweza kuangalia michezo ambayo itaweza kupigwa katika siku hii ya leo, ambapo tunaanza Tottenham Hotspur ataweza kuwakaribisha West Ham United, mchezo ambao utaweza kupigwa majira ya saa 8 mchana. Lakini pia majira ya saa 11 jioni kutakuwa na mchezo dhidi ya Crystal Palace dhidi ya Everton, lakini pia Fulham wataweza kuikaribisha Cardiff City, lakini Southampton pia wataweza kuikaribisha FC Bournemouth, lakini Watford wataweza kuikaribisha sasa Wolverhampton wa babe hawa sasa wa Manchester United, wa Arsenal.
Mbwa mwitu
Unaweza kusema kwamba ni moja ya timu ambayo imeweza kupambana kwa kupambana na hao wakubwa sita wa ligi kuu nchini England kuweza kuhakikisha hawapi pointi zote sita katika msimu huu leo. Lakini pia mchezo ambao mwingine utaweza kupigwa majira ya saa 1:30 usiku ni Brighton dhidi ya Newcastle United.
Rafael Benitez.
Rafael Benitez sasa hapo tunaweza kumuona, lakini moja ya michezo ambayo inaweza kuvutia ni michezo ya hapo kesho ambapo kutakuwa kuna mchezo dhidi ya Leicester City dhidi ya Arsenal ambayo Arsenal inaweza kutoka kupoteza mchezo dhidi ya Wolves Wanderers, lakini pia kwa bao 3-1.
Bao 3-1.
Lakini pia kwa mchezo mwingine utakuwa ni Burnley dhidi ya Manchester City ambapo unaweza kuona kwamba ni jinsi gani michezo yote ni ya moto hii. Lakini pia mchezo ambao utapigwa majira ya saa 12:30 ni Manchester United dhidi ya Chelsea.
Wa moto zaidi dhidi ya Chelsea.
Kubwa zaidi ni kuwania top 4. Chelsea akiwa nafasi ya 4 akiwa na pointi 67, Manchester United akiwa nafasi ya 6 akiwa na pointi 64. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hapa balaa lipo. Lakini tukiachana na nchini England sasa tuhamie nchini Hispania ambapo michezo ya leo ambayo itaweza kupigwa katika siku ya leo, kuna michezo kadhaa ambayo itaenda kupigwa katika leo katika ligi ya La Liga kule nchini Hispania ambapo tunaweza kuona
Mbona hapa Atletico de Madrid leo dhidi ya
ratiba.
Ana kibarua kigumu leo Atletico de Madrid, lakini Atletico Madrid amekuwa na nafasi nzuri anapocheza katika uwanja wake nyumbani.
Ndio.
Hajapoteza poteza katika uwanja wake nyumbani toka aanze kutumia uwanja wake nyumbani katika msimu wa ligi, amekuwa akiweza kujitengenezea matokeo mazuri. Lakini pia tunaweza kuona mchezo ambao utapigwa majira saa 8 mchana ni Atletico Bilbao dhidi ya Deportivo Alaves, lakini Atletico Madrid atawakaribisha Real Valladolid katika mchezo ambao utapigwa majira saa 11:15 jioni. Lagos dhidi ya Celta Vigo, mchezo utapigwa katika majira ya saa 1:30 usiku, lakini saa 3:45 ni Barcelona dhidi ya Levante.
Vigogo.
Vigogo kwa vigogo wanaweza kukutana. Lakini tukiangalia sasa baadhi ya tetesi za usajili nchini Ulaya ambazo zinaweza kuzidi kuvuma, ni Barcelona sasa wamejiandaa kuandaa zaidi ya shilingi euro milioni 100 kwa ajili ya mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 21. Hiyo ni baadhi kuelekea katika tetesi za usajili. Unajua ligi zikimalizika wachezaji wanahama kutoka huku kwenda huku, lakini pia Alexis Sanchez ambaye hajawa na msimu mzuri kabisa toka aweze kusajiliwa na Manchester United.
Huyu kwenda kule.
Sasa Inter Milan wameonyesha nia sasa kuweza kumhitaji Alexis Sanchez kuweza kuenda kuitumikia. Sasa unaweza kuona Inter Milan ni timu ambayo imeweza kushuka toka ipoteze ufalme wake, lakini pia tunaweza kuona Atletico Madrid wanataka kumrudisha sasa Juan Mata kuelekea katika nchini Hispania kwenda kukipiga hizo ni baadhi ya tetesi ambazo siku ya leo zimeweza kuweza kuvuma zaidi.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.